Ya Milimu, KTN.
Naam, tuelekee mahakamani sasa mtazamaji. Jopo la majaji watatu ambalo limekuwa likisikiliza kesi ya kuondolewa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua litatoa uamuzi wake tarehe 8 mwezi ujao baada ya pande zote kukamilisha uwasilisho wake kwenye kesi hiyo. Kwenye siku ya mwisho ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, mawakili wa upande wa walalamishi wakiwemo wale wa Gachagua wameambia mahakama kuzingatia kwa Gachagua kuondolewa mamlakani kinyume na katiba, na kwa iwapo uamuzi wao utakubaliwa upande uliotekeleza kuondolewa kwake, uamuzi huo huenda ukahitilifiana pakubwa na katiba na wale ambao watakuwa kwenye ofisi hiyo katika siku za usoni. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Mawakili wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua waliwasilisha hoja zao kutokana na hoja zilizowasilishwa na mawakili wa wale wanaojibu kesi ya kubaini uhalali wa kuondolewa kwa Gachagua, huku masuala 18 ikiwemo swala la Gachagua kutopata nafasi ya kujitetea yakijumuishwa.
Because of his veracity in answering questions, his demeanor, his body language, when answering questions in cross-examination would have been an important attribute of that right to a fair trial.
Mawakili wa upande wa malalamishi wamesema kuwa Wakenya hawakuhusishwa inavyofaa kwenye hatua ya kumbandua Gachagua afisini.
The vacancy that was created, unlawfully created, did not belong to the president. It did not belong to parliament. It concerns the people of Kenya.
And what I'm asking the court is to do something which is simple. Protect the Constitution. For when you protect the Constitution, you protect the Republic. And when you protect the Republic, you protect the people.
Lakini swala ambalo lilizingatiwa sana kwenye hoja walizowasilisha ni mwelekeo wa kesi hiyo kikatiba, iwapo uamuzi utasema kuwa Gachagua aliondolewa kisheria.
Further, my lords.
Kulingana na mawakili wa Gachagua, kesi hii ni muhimu kwa kuweka wazi uhuru wa katiba kwenye swala kama hili, wakitaka majaji hao watatu Eric Ogola, Frida Mugambi na Anthony Mrima kutupilia mbali kesi hii.
If the first petitioners this petition succeed, still commits that he doesn't want the job. This court cannot cause a constitutional crisis by upholding the constitutions of Kenya.
We urge this court to make the right record. We pray for orders as prayed in our amended petition, including a declaration that the impeachment of the first petitioner was unconstitutional and an order that he be compensated as prayed.
Kesi hii inatarajiwa kuelezea iwapo Rigathi Gachagua alitolewa mamlakani inavyofaa.
Will then retire and prepare judgment to bring these proceedings to a close. And we hope to do that on 8th of June 2026.
Ijumaa ilikuwa siku ya mwisho kutoa hoja za upande wa walalamishi. Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusiana na kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani mwezi ujao. Ni uamuzi ambao utaamua hatma ya maisha ya kisiasa ya Gachagua wakati ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Daniel Kariuki, KTN, katika mahakama ya Milimani, Nairobi.
Na maswali mazito sasa yanaibuka kufuatia madai mazito yaliyotolewa na Jackson Kihara, mfungwa katika gereza.